Tarajia nini kutoka kwako kama we kama boxer?
E bwana, kesho tutarajia ushindi tu. Yaani Mungu akipenda kesho hamna mambo mapya. Kesho tuangalie nini kinatokea, alichokipanga Mungu. Kiafya niko safi na nimekuja salama ndani ya Kenya. Nimepokelewa Kenya kama niko Tanzania. Najisikia huru sana ujue. Mpaka sasa hivi naamini kabisa mimi Mtanzania, mimi ni Mkenya.
Labda siri ya Sugunyo ni nani nini?
Yaani serious Sugunyo wanasema Wakenya wenyewe kesho ni kuchochi. Yaani kuchochi fasi ya huyo nani akutana nayo shughuli ya ngumi ya Sugunyo. Hii Sugunyo ngumi imetoka Ukraine.
Na mbona ukachagua ngumi ya Ukraine?
Hii ngumi ya Ukraine imetoka katika mlipuko wa mabomu. Hii ngumi inaitwa Sugunyo. Yaani akipigwa kwenye bega ana paralyze, akipigwa kwenye tumbo anaharibu hali ya hewa, anatakiwa avae pampers.
Hivyo basi Samia Suluhu Hassan unamwambiaje na wapenzi wako wa Tanzania kijumla unawaambiaje kuhusiana na kesho?
E bwana, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan ambao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa support kubwa kwetu sisi. Kama mimi Karim Mandonga ni mtoto wa taifa. Kipindi hicho alikuwa marehemu babangu John Pombe Magufuli alisema hapa kazi tu.
Na hapo ulianzaje mpaka ulianzaje kama ukafika hapo kwenye kama boxer ulianza vipi?
Ya mi boxing nimeanza long time ago, ni mchezo ambao niliupenda kutoka moyoni na nilijisikia raha. Ila wakati wangu wa kutamba na wakati wa kujulikana ulikuwa bado. Hata mapambano yangu yaliingia kwenye rekodi sio ya Mandonga mtu kazi. Na ndio maana mpaka leo na enjoy kwenye mchezo wa boxing. Wala sina hofu, sina mashaka.
Wengi wanasema kwamba unatumia tu maneno ya kifurushi tu lakini haufanyi kazi kwenye uringo. Je, ni ukweli?
Ya ningekuwa mwimba muziki au mwimba taarabu wangekuwa tunakimbilia sana kwenye jukwaa. Mimi ndio kiboko habari ya mjini, habari ya Tanzania, habari ya Kenya. Na kupigia huyo wa chochi si chocha, atanielewa Mandonga mtu gani na Mandonga ni mtu aina gani.
Na labda unapoona kwamba hapa Kenya una wafuasi wako unahisi aje?
Ya mimi nasikia raha tu. Yaani asionielewa ananielewa na anaonielewa kanielewa tu. Akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu.
Tuonyeshe basi vile unavyofanya kesho. Tuonyeshe tu.
Kuonyesha jambo, njoo KICC, njoo angalie laza.
Asante sana. Bila shaka umesikia ni kauli yake huyu bingwa wa dunia kweli kabisa kutoka Tanzania akisema kwamba hapo kesho watu tutazame uhondo kamili kutoka ukumbi wa KICC ambapo kutakuwa kuna tifuka kivumbi. Bila shaka tutakuwa tunaletea matangazo hayo moja kwa moja. Nitakuwa nazungumza na Wanyonyi bila shaka kishamaliza pale na mahojiano ya moja kwa moja. Nisongee tu, nitakuwa nikimpata Wanyonyi kwa ajili ya pia ya matangazo. Kwa upande mwingine ni upimaji mizani wa